Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Ni muda mfupi tu tangu nimekuletea video ya kinachoendelea kati ya ma-CEO wao, namaanisha Rayvanny na Harmonize, kile kinachoendelea kati yao kwa maneno makali wanayotupiana. Sasa kibao kimegeuka sasa hivi, pia kinachoendelea kwenye upande wa wasanii wao sio kizuri zaidi. Nadhani hichi pia sijui kama ni kizuri kwa upande wako, kwa kuwa wasanii wanapodisiana inaweza ikafika hata wakafikia sehemu mbaya zaidi katika masuala ya ugomvi wao, lakini kwa kuwa hatujui mimi na wewe kipi kipo ndani zaidi, mimi nipo kwa ajili ya kukuletea tu zile taarifa ambazo zinaendelea, na hichi ni kingine kutoka kwenye page ya msanii Macvoice ambaye ni msanii ambaye yuko chini ya Rayvanny. Ina maana ni msanii kutoka Next Level ambaye ni first born wa Next Level, first born wa record label hiyo ya Rayvanny. Na yeye kuna ujumbe ambao ameuandika, na ujumbe alikuwa anaelekeza kwa msanii mwenzie ambaye ni msanii wa Konde Music Worldwide ambaye pia ni first born wa label hiyo, ni Ibraah. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Macvoice ametia ujumbe ambao alikuwa anapeleka ujumbe huo kwa watu waweze kufahamu ni utofauti gani upo kati yake yeye na Ibraah, wanatofautiana nini kikazi, lakini pia hata kimaisha ya kawaida, ni kipi ambacho ye Macvoice anajinadi kumshinda Ibraah wa Konde Gang. So mimi nataka nikusomee kile ambacho Ibraah aliandika, alafu kwa pamoja utaweka comment yako. Je, umemwelewaje msanii huyu wa Next Level, msanii wa Rayvanny? Umeelewa ujumbe wake? Lakini una kipi cha comment juu ya yanayoendelea kati ya lebo hizi mbili, Next Level na lebo hii ya Harmonize Konde Gang? Kupitia ukurasa wa Macvoice aliandika hivi: yani haka kadogo bana, yani mimi nina ngoma kubwa na zimehit hadi chumbani kwa bibi yake. Nenda tamu only you, mama mwenye nyumba, bora peke yangu, pombe na zingine nyingi. Ebu ajitokeze aseme hata ngoma tatu zake zilizo hit. Hivyo ndivyo anaandika. Huyo ni Macvoice wa Next Level. Anaendelea kwa kuandika hivi: mimi ni level za babako, wewe kimbaumbau, kausha dada Ibraah, dada Ibralicious. Hapo bora angebaki Angel tu, unatia kampuni ya Sara, maana kwa streams gani? Alafu akamalizia na hashtag ya ukinichiti link on bio. Hivyo ndivyo ameandika kupitia ukurasa wake. Huyo hapo ni Macvoice ameandika hivyo akielekeza ujumbe wake kwa msanii wa Konde Music Worldwide Ibraah. Narudia alichokiandika Macvoice. Ameandika namna hii: yani haka kadogo bana, yani mimi nina ngoma kubwa na zimehit hadi chumbani kwa bibi yake. Nenda tamu only you, mama mwenye nyumba, bora peke yangu, pombe na zingine nyingi. Ebu ajitokeze aseme hata ngoma tatu zake zilizohit. Mimi ni level za babako, wewe kimbaumbau, kausha dada Ibralicious. Hapo bora angebaki Angel tu, unatia kampuni ya Sara, maana kwa streams gani? Alafu akaweka emoji fulani za kucheka na akamaliza na hashtag ya ukinichiti link on bio. Kwa hiyo hicho ndicho alichokiandika bwana Macvoice kupitia ukurasa wake. Hapa ukisoma vizuri ujumbe wa Macvoice ni kwamba anadai kwamba yeye ana streams wengi na anasikilizwa na watu wengi, anafuatiliwa na watu wengi mitandaoni. Kwenye swala la mauzo ya muziki anauza sana zaidi ya Ibraah. Kwa hiyo hana time ya kubishana na Ibraah, na amefika tu kumuita dada na kudai kuwa pale Konde Gang ni bora angebaki Angel kuliko kubaki msanii Ibraah, kwa kuwa Ibraah anaitia hasara kampuni. Hivyo ndivyo ameandika Macvoice kupitia ukurasa wake. Unaona comment gani juu ya hichi kinachoendelea kati ya lebo hizi mbili, Next Level na Konde Gang? Na je, unadhani alichokiandika hapa msanii wa Harmonize, msanii huyu wa Rayvanny, Macvoice yupo sahihi kwamba yeye ni msanii mkubwa zaidi ya bwana Ibraah? Lakini pia hakuishia hapo, alishia pia na streams ambazo wanaongozana huko kwenye mitandao kama Boomplay, na ni kweli kwamba Macvoice ana streams wengi zaidi ya Ibraah. Je, unadhani kuwa na streams wengi zaidi ya Ibraah hiyo inamqualify msanii huyu kuwa mkubwa kuliko Ibraah? Ni kuomba uweke comment yako hapo kwenye sehemu ya comment tuweze kusoma maoni yako, na ni kuomba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Long Time kupokea taarifa nyingi zaidi kutoka kwetu.